Nachukua nafasi hii kwa niaba ya Chama cha Mafundi Tanzania mkoa wa Katavi kuwakaribisha wageni wote. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaipongeza serikali kupitia Chama cha Mapinduzi Taifa pamoja na jitihada zake katika maendeleo ndani ya mkoa wetu wa Katavi, hususan mkoa wetu kupata hospitali ya rufaa, huduma za kijamii zinazidi kuboreka. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapenda kukufahamisha kuwa zoezi la uchangiaji damu viongozi wa Chama cha Mafundi mkoa wa Katavi na kutoka taifa linafanyika leo tarehe 16 Desemba kwa ajili ya kuokoa maisha ya mwingine. Kwa hiyo tukaona kuwa ni vema lifanyike hapa katika hospitali ya mkoa. Litafanyika na kufanikiwa kupata damu ya kuweza okoa maisha ya mwingine. Basi viongozi wa Chama cha Mafundi Tanzania mkoa wa Katavi wanaahidi kukupa ushirikiano wa bega kwa bega katika kuhakikisha jukumu la damu linakuwa endelevu kwa ajili ya kuokoa maisha ya mwingine, na tutakuwa pamoja juu ya hili kuhakikisha Chama cha Mafundi Tanzania mkoa wa Katavi wanashiriki mara kwa mara kutekeleza jukumu la uongezaji utoaji damu.
Naona mfanye jambo jema la kutusaidia kupata damu ambayo kwa kweli ni bidhaa ambayo haipatikani kwingine kokote kule isipokuwa kwa namna hii. Na tunashukuru kwamba zoezi hili tumekuwa tukipita huku mtaani, mnaongea, mnatumia mafuta kuzunguka huko kwa ajili ya kupata damu, lakini ninyi mkasema kwamba hamhitaji kuanza kufuatwa, mkasema mnakuja wenyewe. Kwa kweli tunawashukuru sana, na kimsingi kushukuru wakati mwingine ni kuomba tena, na sisi tuseme tu kwamba msichoke kutuchangia damu. Taratibu za kuchangia damu, ukitoa damu kwa sisi wanaume, baada ya miezi 3 unaruhusiwa kuchangia tena.
Nimshukuru mwenyekiti wa Chama cha Mafundi wa Ujenzi Tanzania mkoa wa Katavi kwa kuja na wazo hili. Kwa kweli inahitaji moyo. Tunatumia gharama kubwa kutembea, kuhamasisha watu, lakini unaweza kukuta kwamba pamoja na kwenda kuhamasisha mnapata kiasi kidogo cha damu. Na ni jambo jema kwamba nyinyi hamjahamasishwa na mtu, ila mmejihamasisha wenyewe kwa upendo ambao kwamba hakuna mtu anayependa labda apungukiwe na damu, na tunapata watu wengi katika maeneo mbalimbali wanaopata majeruhi bila wao kupenda na wanahitaji kuongezewa damu. Kwa mkoa mzima wa Katavi, kwa mwaka mmoja tunahitaji units za damu 5,850 kwa mwaka mzima, kuanzia tarehe 1 Januari mpaka tarehe 31 Disemba. Naona zilivyo kiasi kikubwa, na hakuna mahali ambapo utasema utaenda kununua damu, hakuna mahali ambapo utasema kwamba utaenda kuzitafuta uzipate, bali sisi wananchi, sisi wa Tanzania ambao sisi tumejaliwa kupata afya na kuweza kupata hili wazo, tunaomba Mheshimiwa Mwenyekiti Badiho, naomba hawa waliofika kwa muda huu asubuhi hii, nafikiri ni baadhi tu, na kama tulivyoongea kuna wengine wanaendelea kuja na tutaendelea kuona kwamba sisi tunahitaji damu kwa wingi. Tunahitaji 5,000 hospitali ya mkoa peke yake kwa mwezi mmoja inatumia unit au inatumia vile vipaket 170 mpaka 180 kwa mwezi huu. Vile ningependa kushauri kwamba jumuiya nyingine au vyama vingine, vyama vya madereva, vyama vya wafanya biashara, nao wajitokeze kuwa na moyo kama huu wa kusaidia watu ndani ya mkoa wetu Zingatia kwamba tunasaidia ni ndugu zetu, hakuna aliyetegemea kwamba atapata hiyo shida, ila inakuja kwa sababu ya changamoto mbalimbali, lakini na sisi tumekuwa sehemu ya kuwafariji na kuokoa maisha na kuweza kuwasaidia. Na changamoto hizo mlizosema, mimi naomba nizipokee. Tutashauriana na viongozi wenzangu na tutaona ni jinsi gani ambavyo tutashirikiana pamoja na uongozi wako mwenyekiti, pamoja na uongozi wa mkoa na wilaya, tuweze kuona kwamba tunawasaidiaje au tunatokaje katika kuendeleza mashirikiano haya na tuweze kuokoa maisha ya watu.